Haya, asante. Hii ni BESS TV. Leo tungali tunatembea tembea, tumefika katika kijiji cha hapa Mwanyandiko ambao iko eneo bunge la Kitutu Masaba, Gachuba Ward in Nyamira constituency. Tungali tukitembea tembea hivi, leo tumekutana na mzee na mama ambao wametoka mbali. Sasa leo tunataka kusikia kutoka kwao, watupatie historia yao, jinsi ambavyo walikuja wakaoana tangu utotoni. Mzee ako hapa anaitwa Barnabas Magangi na mpenzi wake anaitwa Caroline Kemuma. Sasa ningalipenda leo, mpenzi mtazamaji, ningalipenda tu leo tukutane na wao, tujaribu kujadiliana, tusikie vile maisha yao ilianza. Mzee, hebu tuambie kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Barnaba Magangi Osoro.
Barnaba Magangi Osoro. Hapa hii kijiji kinaitwa namna gani?
Kijiji kama mji huu ni wa Nyandiko.
Wanyandiko. Hebu utaweza kunisimulia na unielezee ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka 70 na mwaka 37.
Mwaka 37. Tangu huo mwaka 37 ulipelekwa shuleni na wazazi wako?
Nilienda shule alafu nikatoroka nikaenda Tanzania.
Naona mama akicheka pale, lakini tu ni ile anafurahishwa. Sasa wakati ulipelekwa shule, wakati huu ulikuwa unapelekwa shule, mama yako na baba yako wote walikuwa hai?
Walikuwa hai.
Hebu niambie majina yao, mama na baba.
Mama anaitwa Osoro, mama anaitwa Kemunto.
Mama anaitwa Osoro, mama anaitwa Kemunto. Hapo sasa hujaniambia vizuri. Mama anaitwa
Baba anaitwa Osoro, mama anaitwa Kemunto.
Osoro na Kemunto ndio walikuwa wazazi wako. Ya, sasa wakati walikupeleka shule, ulienda shule kwa muda gani ama miaka mingapi ndiposa vile ulisema ukatoroka?
Ngatoroka mimi ndienda na miaka 5.
Miaka 5. Uliingia shule miaka 5 ndio ukatoroka. Utaweza kukumbuka hiyo ilikuwa ni mwaka gani ambao uliwekwa shule na ule mwaka ulitoka ni mwaka gani? Utaweza kukumbuka?
Nitakumbuka mwaka ndiwekwa shule mwaka 48, mwaka 43, mwaka 48 ngatoka shule.
Aya, ulipotoroka shule ukaenda wapi?
Nikaenda Tanzania.
Tanzania kufanya nini na ni nani alikupeleka huko?
Mtu alinipeleka huko anaitwa Ndieki.
Ondieki. Alikuwa rafiki yako ama alikuwa?
Ni mtu mfanyaje, mfugaji, mtafuta watoto anaenda nao.
Alikuwa rafiki yako? Sasa wakati alikupeleka mlikuwa wawili, wewe na Ondieki peke yenu?
Hapana, tulikuwa watu tano, karibu sita. Mmoja anaitwa Thomas, mmoja anaitwa Magangi, mmoja anaitwa Itira, mmoja anaitwa Itira.
Itira, Thomas.
Na Thomas walienda, tulienda pamoja.
Wao walikuwa na wao wametoroka shule ama wao walikuwa wamemaliza shule?
Wote wametoroka shule.
Na sasa nani, ni nini iliwashawishi, nini iliwafanya mkatoroke muache shule muende Tanzania?
Kazi ya wazee kuuliza ati sasa ndio mnakaa hapa, ng'ombe iko wapi, mbuzi iko wapi?
Sasa hivyo tuseme mlikuwa wazee wakati mlikuwa mnatoroka, mlikuwa wazee na mlikuwa shuleni ama mlikuwa vijana?
Tulikuwa watoto kidogo miaka karibu 25.
Ndio wakati mlikuwa shule. Okay.
Ndio.
Sasa wakati mlienda huko mkafikishwa huko Tanzania, maisha ikaanza namna gani huko Tanzania?
Tanzania maisha ikawa ngumu. Nikaangalia sasa, wandugu wangu, wewe mzee huyu mwenye kutuleta hapa, mbona wewe unatuleta hapa tena ukaanza ukija unakuja hapa unapata pesa, tunapasua mbao, unauza mbao, unatoroka na kwenda nyumbani. Ngawaambia wale wenzetu, sasa msipotafuta akili mtaishi hapa.
Nikatafuta maakili, nikatafuta akili Itira yeye kuja hapa. Thomas wewe hutaki, na Pura Magangi wewe hutaki. Ni halafu nikaangalia. Sasa nikakuta kijana kimoja kinaitwa Mbuse. Mbuse. Nakuta kijana kingine kinaitwa Mariba. Sasa Mariba, tuende tupasue. Leo huyu alikwenda bila nguo. Tukaanza ukorofi wetu, tukatafuta pesa, tukatafuta pesa pole pole. Akaja kutoka nyumbani. Akipika nyumba, kupika hapa Tanzania, anauliza mwenzetu kijana kingine, ile mzee mwenye masurubu anawatafuta, anawatafuta, anataka mrudi kwake. Mimi nikakataa. Tukaenda tukafichana, tukafichana, tukafichana usiku kucha. Halafu wakati kidogo hivi tukasikia, tukaenda kwa mkuru mzee mwingine Muislamu, tukazungumza, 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 tukaanza kuweka pesa kidogo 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 kidogo, wengine na tena akaenda akarudi nyumbani. Wakati akirudi nyumbani,
Nyumbani sasa alikuwa anarudi ni wapi? Nyumbani hapa Kenya?
Nyumbani Kenya. Anakuja hapa Kenya. Sasa wakati anakuja hapa Kenya, anakuja ndugu wake anaitwa Nyagoe, akaanza kututafuta. Vijana vingine vile tunapendana, vikatuambia kuna mzee mvuvi anaweka nini tendorobo, anaangua sabisi. Asa anamtafuta nyinyi. Tukaonelea hapo, nikaenda kwa Muislamu, nikaweka pesa kidogo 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 kidogo. Wakati wengine nikamwambia mzee hiyo, ile pesa yangu mimi nataka kwenda nyumbani pamoja naye. Oh, watu wa nyumbani wagonjwa, mama mgonjwa, mzee mgonjwa. Na hiyo kijana na hiyo mzee akasema mwenye duka, kweli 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 kweli. Tukazungumza mambo tukamaliza, kaniambia uniletee nini mbegu ya chai, uniletee mbegu ya wimbi, uniletee mbegu ya chai ya mahindi. Sasa hapo tukazunguka usiku kucha, nikaenda kwa hiyo mzee nikamwamusa, nikakasia, akanieleza ni kweli ni kweli, akanipatia hiyo pesa na mizigo, tukafunga safari saa hiyo, nikarudi hapa Kenya.
Hebu sasa kidogo Bwana Barnaba, sasa ni wewe ulikuwa unafanya huu mpango sasa wa kutoa wale wengine pale tena mkuje na wao?
Wale wengine ni mimi mwenyewe nilifanya mpango, nikawarudisha hapa.
Na hiyo kazi mlikuwa mnafanya sasa hapa ya kupasua mbao, mlikuwa mnalipwa pesa ama mlikasirika mkaona wacha mrudi Kenya?
Hata dururu. Sisi wenyewe tafuta akili yetu tukapata pesa, alafu tukarudi Kenya.
Hii akili mlikuwa mnatafuta ni gani? Ndio nataka yule mwenye anakutazama labda na yeye kuna akili anaweza kutoa kwako. Ulitafuta akili gani ukaona lazima nipate pesa hapa Tanzania nitoke tuende kwetu nyumba?
Sasa hapo kidogo hivi huyu mtu mwenye kufanya akili hiyo ni mimi mwenyewe na hao wenzangu na waeleza turudi tutafute akili pesa kidogo, alafu tuende nyumbani. Wengine wakakataa, wengine wakakubali, tukacha watu tatu.
Mlikuja watu watatu. Utaweza kuniambia majina wenye mlikuja na wao ni nani na nani?
Tulikuja Nombuse, tulikuja Itira, tulikuja na mimi.
Na wewe. Sasa wakati mliwacha hao wengine huko, mkakuja mkafika nyumbani, mliuliziwa kwa wazazi wenu walikuwa wanajua mumetoka hapa mumeenda nchi ingine ya Tanzania?
Hakuna, sisi wenyewe si ndio najua.
Sasa wakati mlirudi mkawacha wengine wenzenu nyuma, mlielezea wazazi wao nini?
Wazazi wanauliza mliwacha fulani na fulani wapi? Na sisi tukasema mama fulani nilieleza namna hii namna hii namna hii, wakakataa.
Sisi tukatoroka tukawacha.
Tukawaacha huko. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Hapa saa hii tukiangalia, wakati unatoka nchi moja kwenda nyingine inakuanga na vikwazo na kuna masharti ambayo lazima uyatimize ndio uingie nchi nyingine. Wakati huo hizo enzi zenu kulikuweko na hayo masharti?
Hakuna masharti.
Mlikuwa mnatembea tu mnaanza wacha tuende. Mlikuwa mmetumia gari gani?
Gari ni magari yale ya zamani.
Ama mlikuwa mnatembea kwa mguu?
Hapana, mguu. Upige huku.
Na nikikuuliza, umesema mlikuwa mmewekwa shule, mkatoka, mkatoroka, mkaenda Tanzania. Mlitoa pesa wapi za kupanda magari kwenda huko Tanzania?
Ni mwenzetu huyu mwenye kutupeleka huko ndiye alitoa pesa.
Sasa mwenye kuwapeleka alikuwa mkubwa kwenu ama mlikuwa tu ni rika moja?
Mkubwa alikuwa anatuka.
Huyo sasa mwenye aliwapeleka kwao ilikuwa mbali kutoka kwenu ama?
Alikuwa mbali Tombe.
Kutoka mahali sehemu inaitwa Tombe. Haya, sasa nielezee wakati mlitoka huko Tanzania mkakuja watatu, kwa vile mlitoka hapa mkiwa watano, wawili mkawaacha huko. Wakati mlikuja, mlitoka Tanzania mkakuja nyumbani straight ama kuna mahali tena mlienda?
Iko kuna mahali pengine. Tulikuja na huyo anaitwa Mbuse na Itira, tukaandikwa kwa mzungu. Kile wakati mzungu huyu alikuwa na ng'ombe.
Wapi hapo?
Anchoro.
Njoro.
Asi mzungu huyu akasema, na yule mtu mzee mmoja alikuwa anaitwa Karatasi. Akasema hao watu wanasumbuka, wacha walete hapa walise mwingine wendise manjao, wengine asanye manini mayai ya kuku ya hapo.
Sasa wakati mlikuja kwa huyo mzee, mlitoka tu Tanzania, mwenye aliwaambia mkaenda kwa huyo mahali mlienda Njoro, hawa watatu mlirudi na wao, ni mmoja alikuwa anajua huko akawaelekeza huko, ama ni mwingine aliwaokota kwa barabara?
Ni kazi ilikuwa ngumu ya kufanya nguo, kukata nini mkuni viti tatu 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 tatu.
Kukata nini?
Miti. Miringamu. Miringamu hii ni kazi ngumu. Wacha na kulipa kwa hapo kwa nini steki wanafuatia wa shilingi 3.
Sasa hapo mzee, kidogo nikiangalia, wakati mumetoka Tanzania, mumekuja, mumeenda Njoro. Njoro hapo kulikuwa na tajiri mwingine ambaye alikuwa na ng'ombe, kuku, ndio mkaenda sasa kumfanyia kazi huko. Na hiyo kazi mkaifanya kwa muda gani huko?
Wiki moja.
Wiki moja. Nayo nini ikawafanya mkatoka huko? Kazi ilikuwa ngumu?
Kazi ilikuwa ngumu.
Alafu mlipotoka huko sasa mkaenda wapi? Mkarudi nyumbani ama wapi?
Tukaenda kwa kila mtu anabaki, wale wengine wakabaki kwa mzungu huyu huyu huyu. Wengine wakaenda kwa mzungu mwingine. Sawa sawa. Tukaacha.
Sasa wewe peke yako sasa. Sasa tumekuja kwako. Aya, sasa ukatoka huko ukakuja sasa, si ndio? Nyumbani. Hapa mahali tuko saa hii.
Siko hapa.
Ulisema Mwanyandiko. Mwanyandiko. Haya, wakati sasa ulirudi ukafika nyumbani, wazazi walikukaribisha namna gani?
Wazazi hapa, wazazi wananikaribisha, nilikuta wanachinja mbuzi iko nyumbani.
Kama ule mtoto mpotevu.
Nikakuta mbuzi na mzee akanisikia. Huyu ni nani? Ni fulani. Hey, na mama akasikia kutoka kwa ile nyumba ingine, hey, ni fulani anakuja. Oh, Nyasa, haki ya Mungu, Mungu Nyasa. Hapo niko iko alikuwa kwa nyanya. Nyanya yote akacha usiku.
Nyanya yako?
Akanisalamu, akanisalamu. Asante sana, mimi nakuja hapa.
Sasa wakati ulifika, papa akafurahia, mama akafurahia, ukachinjiwa mbuzi.
Walikuambia wangalipenda wakurudishe shuleni?
Walipenda kunirudisha shule. Siku hiyo nilikuwa kurubi sana. Siku hiyo nikaenda shule. Baba akatafuta na nafasi hiyo nafasi vizuri, kaenda shule.
Hiyo shule ulikuwa unaenda ilikuwa inaitwaje?
Naitwa Gekano.
Nightmare.
Gekano.
Inaitwa Gekano. Gekano. Mwalimu mkuu alikuwa anaitwa aje?
Anaitwa Nyamori.
Nyamori. Wakati sasa ulirudi huko shule, ule wakati ulitoka ukaenda, ule mwalimu mkuu alikuwa pale, ndiye tena wakati ulirudi ulipata hako?
Nilikuta chairman ya shule hiyo. Hao wazee wa shule. Wakasema wacha rudi, wacha rudi. Alikuwa mzuri yeye, alikuwa
Ulikuwa mtoto mzuri shuleni, lakini ukakuwa mkaidi ukatoroka ukaenda.
Alikuwa mzuri. Anaitwa Mariba, Minalisi Mariba.
Juvenalis Omariba.
Kirato. Patrice Moire. Na Omare. Ndio wazee walikuwako. Huyo Nyamori ni mtoto Yomare.
Sasa wakakukaribisha wakasema huyu alikuwa mtoto mzuri, wacha arudi shuleni.
Wacha arudi shuleni.
Haya, ukaingia sasa shuleni.
Sasa wacha niingie. Wakati naingia, huyu Nyamori ajui Kiswahili. Ajui Kiswahili. Nkakutikana mimi ni mtu najua Swahili. Ile ngumu.
Mpenzi mtazamaji, vile unasikia huyu ni mzee ambaye alikuwa anajua Kiswahili sana. Tunaendelea kupata tu hiyo historia yake. Tunaendelea, ehe, endelea.
Nyamori hapa, wacha wewe unafundisha watoto wengine kurupi. We toka, toka, sitaki nikuone.
Mwenye kumfukuza sasa ni nani?
Nyamori anafukuza mimi.
Aha, wewe ulikuwa mkorofi.
Mkorofi.
Unafundisha watoto wengine tabia mbaya.
Watoto wakorofi. Tabia mbaya.
Aha, aha.
Basi, nikatoka hapo. Ngakaa, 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 Binalisi Kirato wanasema huyu ndio anaingia kwa shule hapa. Wacha akae hapa kwa shule. Nyamori akiniona, hey, hey, rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Oh, kweli wananiambia hivi. Wacha nirudi nyumbani. Nikaacha hivi.
Tena ukawacha shule.
Nikaacha, nikaendelea kuenda kupasua mbao.
Tena ukarudi Tanzania ama ukaendelea sasa kupasua mbao hapa Kenya?
Hapa Kenya.
Aha. Sasa wakati ulirudi katika biashara zako za kupasua mbao. Sasa nadhani hapa imefika umri wako kuoa sasa ama bado?
Hapo. Natoseka kabisa, niko mtu mzima. Ndipo nikaangalia, nikaingia kwa biashara. Tukaingia mwenzako pesa ni Tomasi, akatoka Tanzania, tukaanza biashara ya ng'ombe. Hapa habari ya ng'ombe tukaacha.
Sasa tena umewacha kupasua mbao, umeanza biashara ya ng'ombe.
Ng'ombe.
Na hapo sasa ulikuwa bado haujaoa. Nimeona huyu mke wako, mpenzi wako ameniambia naitwa Caroline Kemuma. Ulikuja kumpata lini sasa? Ulikuja kumuoa lini? Na ulimuoa kiharusi ama ilikuwaje? Na kanisa ulikuwa ushaingia?
Kanisa ndio hata nikienda Tanzania nilikuwa nafanya na kazi kanisa mimi iko.
Hivyo ulikuwa Mkristo?
Hata kwa kusimamia watu Tanzania huko mimi nilikuwa nasimamia ni
Kanisani.
Huyu mke wangu nikaa muda tu karibu miaka 4 hivi 5.
Baada ya sasa ya kurudi nyumbani kuanza kupasua mbao, umewacha kupasua mbao, umeanza biashara ya kuuza ng'ombe. Sasa hapo ndio sasa niambie vile ulikuja kupata mke wako.
Mke wangu nilikuwa natafuta. Nikafikiri sasa mimi natosha ya kuoa mwanamke. Sasa nikifikiri tukatembea na wenzetu wenzetu wenzetu, ndipo nikamkuta. Nataka rudi nikuchukue nyumbani.
Na akakubali, nikamleta.
Wakati huo sasa ulikuwa unafanya biashara na mzee ulikuwa na pesa kwa mfuko, si ndio?
Biashara ni siku hiyo nilikuwa nakufanya biashara, kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi.
Sasa wakati huu ni mwaka gani sasa ulipatana na mke wako ndio ukamleta nyumbani? Utaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Siku hiyo ilikuwa mwaka wa 65.
65. Sasa mkaanza mkabarikiwa na mwana wenu wa kwanza mwaka gani?
Mwana mtoto mwaka hiyo ilikuwa ya kwanza mwezi hiyo, mwezi wa 5 mtoto akapatikana.
Huo mwaka ambao ulimuoa. Na sasa umeniambia ulikuwa Mkristu hodari sana, na hata huko Tanzania wewe ndio ulikuwa kiongozi unaongoza wengine kanisani.
Nilikuwa kiongozi.
Wakati sasa ulimuoa huyu mpendwa wako, mbona ulienda kumuoa tu hivyo bila kumuoa kiharusi?
Kiharusi tulikaa naye na yeye karibu miaka 3, miaka 4. Tukakaa, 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 tukasema sasa tufanye kazi ya ndoa.
Ndoa. Mkafunga ndoa. Ama kuna mwenye alikushawishi akakwambia sasa fungeni harusi?
Kuna mwingine anaitwa Agostino Ogechi.
Agostine Ogechi alikushawishi namna gani?
Alinishawishi yeye, tulikuwa napendana naye hata kutembea tuko na yeye, kutembea na yeye alifanya harusi na mimi harusi sasa.
Na hawa sasa marafiki zako wengine, unajua kutoka utotoni wenye mlitoroka nao mkaenda na wao, mkarudi na wao mkakuja Njoro, kutoka Njoro mkarudi tena hapa nyumbani, isipokuwa ulisema tu we uliwaacha huku ukakuja. Hao ni kama walikuwa marafiki wako wa ndani sana.
Tulikuwa marafiki,
Sasa wao wakati ulikuwa unaoa, na wao walijua umeoa wakakuja waoe, ama wao walitangulia kuoa?
wengine wanaoa, wengine hapo wanaoa, mwingine tukaoa mara moja, mara moja tu.
Sasa wakati ulikuwa unafunga hii ndoa, ulikuwa umefunga hii ndoa kanisa gani?
Kagekano
Gekano SDA, Gekano Catholic, Gekano Catholic.
Katoliki, Gekano Katoliki.
Wakati huo sasa aliyekuwa padri ni nani?
Padri alikuwa Witeni.
Witten. Na Ucho. Ndio sasa walifunga pingu ndoa yako na mpenzi wako. Sasa wakati mlikuwa mnafunga ndoa ulikuwa na watoto wangapi ama mlikuwa mmejaliwa na watoto wangapi?
Watoto walikuwa 4.
Wanne. Ndio sasa ukafunga.
Ndoa.
Na watoto wote jumla wako wangapi?
Wako tu.
Wako wanne?
Hapana, wako watoto 6.
Sita. Haya, utaweza kuniambia majina ya watoto wako kutoka mkubwa mpaka mdogo kabisa kwa majina?
Ni ngumu, majina ni ngumu.
Watoto ni wako mzee, utaweza kukosaje kujua majina?
Ni wangu, lakini majina ni ngumu. Mwingine anaenda kidogo anafanya ukorofi hivi, anajiita jina fulani, jina fulani, jina fulani. Sasa nitajua aje?
Hivyo sasa. Haya, mpenzi mtazamaji, vile unavyotazama hivi, tunaendelea tu kuhojiana na mzee anaitwa Barnabas Magangi kutoka kijiji cha Mwanyandiko, Gachuba Ward, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Sasa mzee, ulisema wewe ulikuwa kiongozi wa kanisa. Ni msingi gani umewawekea watoto wako ili kuona ya kuwa ule msingi ulikuwa nayo wa kikanisa na watoto wanafuata huo mkondo?
Mkondo ya watoto, ukitafuta habari ya mkondo ya watoto huwezi kunyorosha. Yako peni, yako laini, yako peni, yako laini, akatushinda.
Haya, tukimalizia malizia mzee, hawa sasa marafiki zako umewataja wote, wako angali wako mnatembeleana na wao ama Mungu amewapeleka iko namna gani?
Kuna wengine Mungu amepeleka.
Hebu nijulisha.
Wale Mungu anawapeleka yote, lakini yule nafaki Magangi.
Magangi, jina lingine?
Sylvester Magangi.
Sylvester Magangi ndiye amepaki, lakini wengine Mungu amewachukua. Haya, sasa huyu Sylvester Magangi huwa bado mpaka sasa hivi mnatembeleana kama wapendwa wa zamani?
Mapema. Hapana, kila mtu mwingi iko mbali.
Kila mtu ako mbali, hata hamjuliani hali.
Hata tunajuana lakini iko mbali.
Sasa kufikia saa hii, kabla sijaongea na mama pale, mwito wako ni gani utaweza kuelezea yule yeyote ambaye anayekutazama? Na najua nina uhakika ya kuwa uko hata mpaka na wajukuu. Ni ujumbe gani uko nayo utaweza kuwashawishi wajukuu wako, watoto wako na wale wengine ambao wangalipenda kufuata tu maagizo ya watu wazima?
Maagizo hapa hayo yote watu hapo, Mungu awaweke salama, tutakutana baadaye. Kama Mungu kuko tuko nao.
Lakini kabla mzee hatujamalizia malizia na wewe, kuna historia nyingine ulipeana tu kidogo jinsi ambavyo Ukristo ulikuja hapa, vile mlikuwa mnaitwa mnaenda kucheza kinanda. Hiyo unaweza kukumbuka?
Nitakumbuka.
Utujulishe tu kidogo tujue.
Mwenye kuleta mbali ya kinanda hiki ni huyu.
Father Ujo.
Yeye alikuwa anatembea hapa mijini ndani na kinanda yeye ndiye hapo alikuwa naye.
Peke yake. Na alikuwa ni padri. Alikuwa anakunywa.
Anakunywa.
Alafu akikunywa mnacheza kinanda ama ilikuwaje?
Anacheza sawasawa.
Alafu sasa baada ya kumaliza huwa alikuwa anawashawishi muende kanisani ama?
Hapana, kitu sasa ni raha. Hiyo
Alikuwa anawatembelea vijijini.
akisikia mahali iko fulani anajua ati huyu tembea kwako na kinanda. Halafu anasema pesa ile ya sadaka kwenda leta pombe.
Haya, haya, asante mpenzi mtazamaji. Hii ni BESS TV. Tulikuwa tunahoji mzee anaitwa Barnabas Magangi. Sasa tumsikize kutoka kwa mkewe atupatie na yeye habari kidogo tu. Huyu ndiye sasa mama Caroline Kemuma na yeye ndiye sasa mkewe Barnabas Magangi. Ebu niambie majina yako vizuri, huenda ikawa mimi ndiye naongea majina ambayo sio yako.
Inche ntebe?
Na uangalie pale pale.
Aria. Caroline Kemuma.
Caroline Kemuma. Ni kweli unajua tulikuwa tunakaa na wewe, ni kweli vile unasikia mzee ameelezea hiyo story yote, ni kweli?
Eh.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Sasa wakati mzee alikuja kujuana na wewe, wakati alikuja akaona akuoe kama mke wake, ulijaribu kukataa ama ilikuwaje sasa? Ilikuwaje? Tuambie.
Si nilikuwa kwetu?
Ulikuwa kwenu, lakini akakuja akakwambia nataka, akasema nataka kukuchukua uwe mke wangu. Ulijaribu kukataa ama wewe ulikubali tu hivyo?
Natagete gokana, lakini rende
Alikuwa anataka kukataa lakini.
Bono, etwarenge chintakana, mama ominto tarenge oo, tata ere narenge oo. Bono, omong'ina ominto iga arwarete emiaka emenge sana, are egesero togoonchora twaira nyomba, twasokia isiko. Bono egacha egaikera, omong'ina oyo bono agakora ki? Agasira. Bono momura ominto nare nkobwatia bono. Bono nkarora ng'a tinkoimoka korwa iga ngende omwana oyo ominto gagochandeka, ntagete chiombe chitoke, nere andentere omosubati, manye kogenda ase aywo. Aye buna Nyasaye abangete, chibe chiombe mbabwate aba, sigani egatomwa eroche eye korwa bochura iga iga oyo Geteri, Geteri omong'ei, oyo okwete. Mokobe nomanyete Mokobe? Eeh bono.
Kabla mama hajaendelea, vile mnasikia anasema kutoka nyumbani kwao hakukuwa na baba mzazi, baba alikuwa ameaga, lakini sasa alikuwa amepaki mama yake, na mama yake alikuwa mgonjwa sana, mgonjwa sana. Wakati sasa mzee Barnabas alienda kumtafuta, akapata huyu mama ndiye alikuwa analinda yule mama yake, lakini kulikuweko na ndugu yake mwingine.
Sasa wakati mzee Barnabas alienda kumtafuta, mama hakuwa anataka kuja awache mama yake akiteseka pale. Akashawishi mzee Barnabas aende atafute mali kwanza. Hawa walikuwa na ng'ombe na kulikuweko na yule Mwajumba ambaye alienda kumpembeleza atoke pale akuje. Hiyo ndio agano anaendelea, tunaendelea.
Eh bono, bono, oywo gete rende agacha tokagamba nere, na akagamba na tata moke rende noo arenge, tata ominto iga arenge Subukia, noo twakinete nonye ninche noo narwete, ngacha Gusii aa. Bono, egakora ki, tokaigwana rende, ekero twaigwana, mbabwate chiombe, bagachika chiombe, abanto bakarwa seito bagacha bagachirora, ekero bachirora, bakareta chiombe chinyinge tari rero ng'ombe chitaiyo, bakareta, basi nkamanya koamua ng'a bono tiga nkore ki, tiga ngende, egekogera bono momura ominto, nere akore ki, nere anyore enyomba. Naende chiombe echio buna chiarwete aa, nere agachia agakora ki, nere akarentera omosubati, eh.
Anasema na wakati mali ilipelekwa huko kwa huyo ndugu yake, ndizo bado naye akatumia kutafutia mwanamke ama bibi yake, akaenda naye kuoa na wale ng'ombe ambao walitoka hapa. Lakini mama anasema aliitikia na kukubali, na amesema ile mali ilienda kwao, by that time ng'ombe walikuwa ni wengi sana, sio kama saa hii unapata ng'ombe wanakuwa wawili kwa boma. Ehe, wakati ulikuja sasa hapa.
Eeh bono rende, ngakora kende ekero ebinto ebi biarugwa biaera, ngacha igaa. Bono korwa erio nabo menyete aiga, ndoche mbuya menyete, abana na abana rende nimbwate iga iga, abana bane bonsi nimbwate abana aba ikomi, ikomi bare.
Utaweza kuniambia majina kwa hao watoto wako? Sasa ameniambia vile alifika akakuwa sasa mwenye nyumba, ndio hao sasa anataka kunihesabia watoto wake.
Omonene iga akorokwa Kwamboka, Mary Kwamboka.
Mary Kwamboka.
Sabeti, Elizabeth Kerubo.
Elizabeth. Elizabeth Kerubo.
Oyo ogatato, iga akorokwa Moraa rende gochia ntebe Moraa, Oyio nere okobwatia Sabeti.
Moraa.
Alafu, Nora abwatia Moraa, alafu Maggie abwatii
Nora.
Abwatia Nora. Korwa abwo, Osoro akamanya gocha gotoka. Ekero Osoro atoka, Dominic agatoka. Ekero Dominic atoka, naende Maggie akamanya gotoka. Maggie ekero atoka, naende oyonde Bochaberi, Bochaberi. Alafu korwa abwo, Ngoko akamanya gotoka na Momanyi.
Sasa tuseme mama, mumesikia alikuwa anahesabu watoto wake kutoka kwa yule ambaye alikuwa kifungua mimba mpaka kitinda mimba. Amewahesabu wote. Mpaka saa hii na hao watoto wako wamejaliwa, uko na wajukuu wangapi?
Abachokoro, abachokoro Kwamboka abwate aba Kwamboka mbane, Abasabeti mbatato, abasabeti mbatato, Abamoraa mbane, alafu Nora nere mbatato, alafu Nora nere mbatato, alafu oyo ng'a nere Maggie mbabere, Bochaberi mbabere, Bochaberi mbatato, alafu Osoro mbatato, Dominic mbatato, Ngoko mbabere, gochi mbaereti bobe, ng'o natiga, Ngoko mbatato.
Aha, sasa vile mmesikia amehesabu kufika hivi vile tuko hivi, amebarikiwa na amejaliwa na wajukuu 29. Sasa mama, tukimalizia malizia, tangu uolewe hapa katika hii boma, umewahi pata shida yoyote ama nyinyi mnakaa kwa raha tu na starehe na mzee wako?
Yaya mbuya tore, bokong'u bonde mbori twanyorire korwa abwo ritang'ani gocha gocha, mpaka bono mbuya tore na abana baito mbuya bare, eh.
Ni ujumbe gani uko nayo utaweza kuambia wale ambao wanakutazama? Ni mwito gani uko nayo? Na wanasema kuna watu wanakutazama tu, vile unaongea hivi watu wanakutazama, utaweza kuwaambia nini?
Abangotebi mbarabwo bono.
Mama, tunakuambia saa hii unajua vile umekaa hii maisha yote na umejaliwa mpaka umefika hivi, eh? Mtu yeyote yule ambaye anakusikiza ama anakutazama, utaweza kumwambia nini? Anastahili kukaa kwa njia gani? Kwa heshima ama kwa namna gani?
Ase enka eye bono.
Pote tu pote popote.
Inche bono ase abanto bonsi, ndoche rende onde taiyo toetaine nere, na inche ndoche abanto bonsi mbuya tore nabarabwo, tindochi ng'a onde nare tokorete ki? Toetaine nere.
Ungalipenda kuambia watoto wako ujumbe gani?
Abana bane ase ngoteba bagende baigwane na omochie oywo ase bare nabarabwo, eh.
Mama amemalizia, amesema huyu ni Caroline Kemuma, amemalizia kushawishi watoto wake na mtu yeyote yule ambaye mahali ameolewa na mahali yako akae kwa usalama na awe na upendo na watu wengine ambao wanaishi nao. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unatazama Base TV wakiwa wakitembea tembea vijiji vitongojini. Leo wakafika kwa boma ya mzee Barnabas Magangi. Vile mumesikia, mumeeleza stori yake vile alikuwa tangu utotoni, vile alipelekwa shule akatoka akaenda kujitafutia ajira, na mpaka saa hii vile mumeona miaka yao vile wako hapa, wamejaliwa na Mungu na wanaendelea kumshukuru Mungu. Asante mpenzi mtazamaji.